Nataka nizungumze kidogo hapa, na hii ninataka nizungumze, naomba kabisa kama mtaweza mfikishie ujumbe huu RPC wa Mwanza, RPC wa Mwanza, nani huyu Kamanda Muliro, Jumanne Muliro. Nimesikia katika ITV leo tarehe 7, nimesikia kwenye ITV jinsi ambavyo watu wanajiita Usalama wa Taifa wamekamatwa na jeshi la polisi, na niwapongeze sana jeshi la polisi kwa hatua hiyo, kwa sababu na mambo ya kuzungumza. Unajua kuna mambo yanatokea ambayo wakati mwingine unatamani kutokuyazungumza, lakini kuna wakati sasa unaona nafikiri huu wakati wa kuzungumza. Kamanda wa polisi wa mkoa wa Mwanza, niseme kitu kimoja kwamba iko mwezi wa 10 hapo nikajulishwa na uongozi wangu. Mimi ni askofu wa kanisa la Tanzania Field Evangelism, ni askofu muasisi, ni askofu muasisi wa hilo kanisa, na pia ni mkurugenzi muasisi wa kituo cha redio cha Konema katika jiji la Mwanza 98.1 FM. Lakini nikajulishwa kwamba kuna watu wanaitwa Usalama wa Taifa. Usalama wa Taifa wakawa wamekwenda kanisani na wakaongea na viongozi na baadaye wakaongea na baadhi ya waumini kwenye kanisa. Katika kuongea na viongozi na baadaye wachungaji kadhaa wa kanisa la Tanzania Field Evangelism, wakawaambia hivi, wakawaambia kwamba huyo Bishop Mpemba ni haini. Bishop Mpemba ni haini. Na kwa hiyo sasa hamtakiwi kumchagua kwa sababu ni haini. Na sio tu kwamba ni haini, isipokuwa Bishop Mpemba vile vile anamtukana Mheshimiwa Rais na anaitukana serikali. Kwa hiyo wakaambiwa, yani wanaambiwa sasa wachungaji na yule kiongozi ambaye nilikuwa nimemwacha pale, wale Usalama wa Taifa wale, ambao mimi kwa kweli sidhani kama ni Usalama wa Taifa, sidhani, kwa sababu hata ukiangalia tu hivi unaona kabisa wanapungukiwa zile sifa za kuwa Usalama wa Taifa. Na kama ni Usalama wa Taifa basi watakuwa tunasema wame backslide. Yeah, wame backslide. Kwa hiyo wakawaambia Bishop Mpemba ni haini na hayo ambayo nimeyasema, na kwa hiyo mkimchagua katika uongozi, then serikali ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli inalifuta hilo kanisa kwa sababu Bishop Mpemba ni haini. Nilipoyasikia maneno nikaona hii kitu ngumu sana. Haini. Mimi ninavyofahamu haini, labda sifahamu sana, mtanisaidia. Haini ni mtu ambaye anataka kumuua rais wa nchi. Haini ni mtu ambaye anataka kupindua serikali. Haini ni mtu ambaye ana siri za nchi. Unaona, ana siri za nchi alafu anazitoa zile siri za nchi kwa maadui wa nchi, au anazitoa zile siri za nchi kule ambako hatakiwi kuzipeleka. Anazo siri za nchi alafu anaziachia kule ambako hatakiwi kupeleka. Huyo ni haini. Ni haini. Na ni kosa. Ukiingia kwenye hatia ya uhaini, maana yake ni kosa la juu sana katika makosa katika nchi yetu. Kwa hiyo Usalama wa Taifa hao wakasema hivyo, mimi ni haini, alafu wakawaambia wale wachungaji na viongozi, wachungaji na waumini kwamba mtu yeyote ambaye atawasiliana na Bishop Mpemba na yeye atakuwa haini na yeye atatakiwa kufa. Wale vijana wangu sasa, wale wengine kwa sababu ya kutokuwa na ufahamu na hivi na vile, wakaacha kabisa. Na mpaka yule mchungaji ambaye nilikuwa nimemwacha pale, na yeye akakata mahusiano na viongozi wengine wote, kwa sababu Usalama wa Taifa wamewaambia hivyo. Sasa usingetarajia kiuhakika, yani Usalama wa Taifa kumtangaza mtu kuwa haini. Kazi ya kusema vile, ile judgment ni judgment ya mahakama. Yani mtu yote ambaye ana ufahamu mzuri, sio rahisi kukubaliana na hicho kitu. Lakini hao Usalama wa Taifa ambao wamefanya hayo mambo walikuja kanisani, wakatoa mpaka na vitambulisho, wakaonyesha vitambulisho. Kwa hiyo kamanda, inawezekana kabisa kwamba haya mambo sasa yamekuwa muda mrefu. Hii imetokea mwezi wa 9 huko, si mwezi wa 10 mwaka uliokwisha. Na mwezi wa 10 mimi nilipopata habari vizuri, nikaandika barua kwa kiongozi mmoja hapo katika mkoa. Sasa nilipokuwa ninajaribu kupata taarifa halisi, kabla huyu kijana wangu ambaye ni mchungaji hajakata mawasiliano. Nikamuuliza, naomba nitumie majina basi ya hao usalama wa taifa. Majina, si kama umeongea na watu unajua jina lake, na kama kuna namba basi nitumie na namba. Na kwa katika majina yale na namba zake ndio hizi ambazo nataka nizisome, ambazo hizi nilizipeleka kwenye ofisi ya kiongozi mmoja hapo Mwanza. Nitaje hawa watu tu ili kamanda aweze kuona jinsi ambavyo hawa wa usalama wa taifa, hawa usalama wa taifa hawa ambao mpaka wanaweza wakasema fulani ni haini, fulani ni mwizi, fulani ni hivi, mambo ya jinsi hiyo. Maana ni kama sasa wanaingilia majukumu. Sidhani kama ni majukumu yao. Inawezekana sifahamu, inawezekana wana uwezo ule, sifahamu sana, lakini sidhani kama wana huo uwezo. Nilipokuwa nchini nilikuwa nimenunua ile act ya mambo ya usalama wa taifa. Ningeweza kusoma sasa hivi lakini siwezi kuipata kwa sasa hivi. Lakini nitaje majina haya. Kuna huyu anaitwa Peter Mpelekwa. Namba yake ya simu 0754 60 68 22. Peter Mpelekwa. Mwingine anaitwa Rona Makaya, 0719 16 78 76. Usalama wa taifa hao. Mwingine Abdalla Rashidi. Na hao wote wamekuja kanisani. Walikuja kanisani kwetu na kuongea na viongozi na wakaongea sana. Abdalla Rashidi 0765 33 15 44. Mwingine Abdalla Mbwego. Abdalla Mbwego ni yule yule lakini ni namba zile zile, ila inaanza tu 0714 33 15 44. Mwingine anaitwa Hamadi Shomari, 0655 16 15 75. Hawa ndio usalama wa taifa waliokwenda kanisani na wakasema mimi ni haini, namtukana rais, namtukana, naitukana serikali. Kuna mambo unayasikia mpaka unatetemeka, mpaka unashindwa kuelewa yanatokea wapi. Lakini sasa waumini wa kanisa ndicho wanachokifahamu. Hiki ninachokisema Mheshimiwa kamanda wa polisi ni kwamba kipo, yani ukiongea na wachungaji. Sasa kuna wachungaji wengine walivyosikia hayo maneno wakakataa, wakasema huu ni uongo, hatuwezi kukubali. Na kuna wengine wamekubali. Kuna waumini wengine wamesikia wamekubali, wengine wamekataa. Kwa hiyo kuna matengano. Yaani kuna hali ya msuguano mkubwa ndani ya kanisa, kwa sababu kuna watu wanaitwa usalama wa taifa na wametoa vina vitambulisho. Mpaka mimi nikasema basi wakija mwapige picha. Usikie kuna picha wakawa wanazuia kamera, yani watu simu zao unaingia kwenye kikao simu zinawekwa kando. Yani huruhusiwi kuingia na simu. Vitisho vya hali ya juu. Hao ndio usalama wa taifa. Sasa nilivyokusikia kamanda unazungumzia kwamba hata kuna wakati wanakuwa na lile gari la ambulance lile. Msafara wa rais ukipita tu namna hii, na wenyewe wanafuata kwa nyuma ili kuwafanya watu wajue kama na wenyewe wamo. Kumbe ni matapeli. Nikajua ngoja nizungumze haya maneno. Kwa sababu kuna wakati askofu mmoja hapo Mwanza, nimeshamsema kwenye clip za nyuma, walimkamata pale airport wakati mheshimiwa rais wetu amekuja Mwanza na viongozi wa dini hawa wakakusanyana kwenda kumpokea. Aliyekuwa mwenyekiti wa umoja wa makanisa wakati huo, askofu mmoja hapo Mwanza, wakamwangalia sura yake wakasema mbona ana sura kama Bishop Mpemba? Wakamkamata. Ndio kumhoji hoji hapo, kumhoji hoji, baadaye wakagundua sie. Basi akagafirika, akaamua kuondoka ule msafara, hata hakusubiria kumpokea mheshimiwa rais. Sasa mimi nikajihoji swali, unanitafuta kwenye msafara wa rais, unataka umwambie nini rais? Unataka umwambie kwamba tumegundua Bishop Mpemba ana mabomu, anataka kukulipua au kitu gani? Sasa Mungu akawaibisha hao wanajiita usalama wa taifa. Badala ya kumkamata Bishop Mpemba, kwanza hayupo, wakamkamata mchungaji askofu mwingine mwenye sura sura kama Bishop Mpemba. Ndio sasa baadaye tukajua kwamba kuna watu katika msafara wa rais walikuwa wanamtafuta Bishop Mpemba. Sasa unamtafuta Bishop Mpemba, hayupo. Ana zaidi ya miaka karibu miaka 7 hayupo. Wakati huo kama miaka 6, miaka 5 hayupo. Unamtafuta kwenye msafara wa rais ili sasa baadaye usemeje? Useme kwamba yani sasa pengine mumwekee mabunduki na masiri. Kwa kweli ni kitu cha ajabu sana. Sasa unaposikia ni usalama wa taifa, nashukuru sana kabisa, namshukuru sana, nakushukuru sana kamanda, kwa sababu umenisaidia kujua Kumbe ni vitu tu hivi vya utapeli tu, kwa sababu siamini kama Usalama wa Taifa wanaweza wakaenda kanisani na kuwatisha watu kwamba namba ya Bishop Mpemba imekwisha, wanaidukua. Kwa hiyo mtu yote akipiga simu na kuongea naye, na yeye anakuwa haini, na yeye anaingia kwenye kifo. Jamani, hii tunapeleka wapi nchi? Tunapeleka nchi wapi? Kwa hiyo kamanda wa polisi, mimi nakupongeza kwa hilo, lakini niliona niseme haya kwa sababu inaweza kasaidia pengine katika kazi mnayofanya sasa hivi, baada ya kuwa mmegundua kuna matapeli wanaojiita Usalama wa Taifa. Na kanisani kule muende basi, niwaombe mkafuatilie huu ukweli. Ukweli mfuatilie. Unaposema mtu haini, unapomtamka mtu haini kwa sababu ni Usalama wa Taifa. Usalama wa Taifa lini wana mandate ya kutamka mtu fulani kwamba ni mtu huyu amekosa kitu fulani? Sasa kazi ya mahakama itakuwa nini sasa kama Usalama wa Taifa wanaweza wakafanya hayo mambo? Kwa hiyo mimi naomba kabisa RPC, nilipokusikia nikasema ngoja niitike wito, niseme wala hiki ambacho nimekisema yamkini kikasaidia kwa njia moja au nyingine kugundua hivi ni kweli ndivyo Usalama wa Taifa unavyojua kwamba Bishop Mpemba ni haini, ndio intelligence, ndio hiyo intelligence kweli. Kwa kweli inasikitisha, lakini sasa yanaposemwa Wasukuma wana kamsemo ambako tafsiri yake ya Kiswahili wanasema yani mambo huwa hayaendi kwenye miti. Ngatachaga miti. Yani mambo hayaendi kwenye miti, na yanaenda kwa watu. Sasa lenyewe limefika na hili nikalisikia likanishangaza, nikawa nimekaa kimya, lakini nilivyosikia tangazo lako, wito wako, nimeona basi nitoe wito huo. Namba ndo hizo nimezitoa tena, na hizi niliziandika kwa mtu ambaye nilikuwa nimemwandikia barua, na ukitaka baadaye nitakwambia, na ile barua niliyomwandikia ninayo, nimeitunza na nilituma moja kwa moja kwenye namba yake ya simu, moja kwa moja kwa namba yake ya simu. Ukitaka nitakuwa tayari kukupatia. Lakini niombe wa Tanzania kwamba kama alivyosema kamanda huyo wa polisi wa Mwanza, ni wakati wa kutoa ushirikiano, kwa sababu vinginevyo hii chachu ndogo ikiachiwa, mwisho wake itakuwa sasa ni vurugu, na hawa watu wanaweza kachafua sura nzuri ya nchi yetu, wanaweza wakamchafulia sifa za rais wetu. Ni kama vile wametumwa na rais kuyaingilia makanisa. Sasa hii ni sifa mbaya sana hii, unachafua sifa ya kiongozi pengine hajui. Na mimi naomba anayeweza kumpatia hii clip rais ampatie, na nitajaribu kuwatumia baadhi ya viongozi, naomba mumtumie, mpate hii clip. Na hii clip nitaituma kwa moja kwa moja, kwa moja kwa moja kwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi, naituma naituma moja kwa moja, na kwa baadhi ya viongozi ambao na namba zao nitaituma clip, walao msikie vitu ambavyo vinasemwa, pengine ninyi hamfahamu, lakini kuna watu ambao wanajifanya Usalama wa Taifa. Sasa inawezekana ni Usalama wa Taifa kweli, wanaofanya kazi ambayo hawajatumwa, wanatumia nafasi zao kwa sababu ya kunyanyasa na kukandamiza wengine. Lakini niseme kiukweli kwamba siamini kama ni Usalama wa Taifa, ni wale wale matapeli, na tuseme katika lugha ya Kiswahili tu ni wahuni tu, yani ni wahuni ambao wana nia mbaya ya kuchafua picha nzuri ya nchi yetu. Baada ya kusema maneno hayo, nikushukuru kamanda, nikushukuru na wewe ambao umepata nafasi ya kunisikiliza. Hiyo ndio Tanzania yetu. Lakini hii Tanzania sio Tanzania ambayo tumeizoea. Usingetarajia watu wa Usalama wa Taifa wakatumia hilo jina. Yaani usingetarajia hata siku moja. Yaani ukisikia Usalama wa Taifa, yani ule unamuona kama vile shehe, unamuona kama vile askofu, padri. Hamuonei mtu kwa sababu ni usalama wa taifa. Kitu cha ajabu sana hiki. Ni usalama wa taifa. Yaani yeye anataka usalama wa taifa. Sasa Usalama wa Taifa anaenda kusema mkimchagua huyo tunafuta kanisa. Tanzania hii imekuwa ajabu kweli. Kamanda, naona niishie hapo, na naamini utakuwa umebarikiwa ambao umenisikia, ambaye sio kamanda. Mungu akubariki sana. Bishop Mpemba hapa. Asante sana kwa kunisikiliza. Kwaheri.